Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa watazamaji. End Time LOUDCRY TV pia tumetembea katika mji huu, boma hili la mtumishi wa Mungu, ili tuweze kujuliana hali na changamoto ambazo zipo katika ulimwengu wa sasa. Unajua Yesu anaposema nendeni mkahubiri Injili, si kuhubiri tu kwa Biblia na kutoa vitu vingine, pia kuhubiri katika matendo inakubalika sana. Ndio maana tumeona ni vema tuweze kutembea katika boma hili la mtumishi huyu ambaye atajitambulisha, kisha tuweze kuzungumza mawili matatu. Ujambo mzee?
Sijambo.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina ndimi Mwingo wa Mwaiwe.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili naitwa Mwingo Mwaiwe.
Ehe. Okay, Mwingo Mwahiwe. Historia yako fupi ni gani mzee?
Historia yangu fupi ni kwamba niko na udhaifu wa malezi. Kwa hivyo nikageuka kufuatia ushirikiano wa mimi na Sabato. Ndiyo hivi leo Mwenyezi Mungu nimeamini kwa kila jambo kumfuatiliza mienendo yake.
Unaposema ushirikiano wako na Sabato unamaanisha nini?
Ninamaanisha kuwa mtumishi wa Sabato.
Oh, yani umefuatilia ujumbe, umesoma na umeamua.
Ndio, nimesoma
Naitwa ugunduzi.
Ugunduzi wa maneno ya Biblia ya Sabato. Ndio moyo wangu nikaguswa na ushirika huo. Ndio nikaamini nami nimgeukie Mwenyezi Mungu nimtumikie.
Na hivi tunavyozungumza, pengine umeshakubali kubatizwa ama bado?
Hata leo saa hii ikiwa iko na nafasi ya kunibatiza, nibatizeni.
Amina, amina. Kwa hiyo ubatizo unaandaliwa na mzee ameshakubali kubatizwa ndani ya maji mengi, kwa hivyo tunashukuru.
Amina.
Jambo la pili, nimeangalia nikaona hii nyumba vile inavyokaa na nikaguswa sana.
Kila kitu vile vilivyo ndivyo hivyo. Nyumba hata mandazi.
Yaani hivi haina mlango hiyo nyumba.
Hata kitanda. Kila kitu vile unavyoona ni hivyo hivyo. Tanga kila kitu ni viratu.
Viratu ni?
Vile.
Oh. Haina mlango, haina kiti, haina hata kitanda, ni hivyo hivyo.
Hivyo. Hivyo.
Hebu wapendwa, mzee anataka kutuonyesha kitu. Kwa hivyo tunashukuru sana, tuandamane tuangalie kwa pamoja. Haya, wapendwa. Hebu angalia hii nyumba. Hebu angalia hiyo nyumba. Hiyo ni nyumba ambayo mtumishi huyu anaishi na anasema ameamua kubatizwa huyu mzee. Anasema hata sasa kama pasta yupo ako tayari kubatizwa mzee huyu. Lakini hebu angalia mazingira. Hebu angalia mazingira hiyo nyumba. Yaani hii nyumba kukinyesha ni shida. Hili si dirisha.
Si dirisha hili.
Hii si dirisha. Hii si dirisha wapendwa. Na hii ni nyumba ya mtumishi wa Mungu mzee, vile mnamuona alivyo ana umri. Lakini angalia nyumba, hata ukiwa kwa nje unaona ndani vile ilivyo. Kukinyesha Hapa sijui panakuwaje. Hapa.
Mbazigo mvua yote itakuwa humu.
Haya.
Mumu ndimo ndani ya karibuni watumishi. Baba ndio walala hapo ye nani ye. Naona. Yaani kila kitu tandiko reriri. Hilo ndio tandiko lake.
Hili ndio mattress.
Ndio. Na ndio kitanda hii.
Hiyo ndio mattress na ndio kitanda.
Haya.
Sasa hapa ndio sebuleni hapa.
Ehe.
Wapendwa, na jiko ndio hili.
Ehe.
Nyumba unaona vile inavyokaa huko juu. Guys, we need to do something. Wapendwa, si kuhubiri tu na kusema Yesu anakupenda na tunaachia hapo. Hapana. Pia kwa matendo inakubalika. Hata Yesu akiona tunapohubiri na tunashughulika kwa mambo kama haya, kuangalia nyumba vile inavyokaa, Yesu atafurahia sana wapendwa. Wewe ukiangalia ni nyumba ya mtumishi, hapa ndio. Mzee, nauliza swali. Sasa usiku ukilala, huo mlango unakaa hivyo hivyo?
Vile viatu hakuna kitu ambacho kinawekwa, vile vile. Pote hapa boma hii yote, nyumba hizi zote hizi ziko vile hivyo hivyo. Uwezo, ukosefu wa uwezo si.
Watumishi, mimi ninawaomba sana kwa sababu ya Kristo. Mzee huyu tufanye jambo, tuhakikishe kwamba amepata mahali pazuri. Sisi hatuna uwezo, lakini Mungu ako na uwezo mzee.
Ni kweli.
Tunaamini kwa huyo Mungu ambaye umemwamini, ambao uko tayari umetoa maisha yako unataka mpaka ubatizwe. Huyo Mungu ako na uwezo wa kufanya kila kitu.
Amina.
Asante sana. Na hii nyumba nyingine
ni yangu, ni ndio ninayolala. Mimi mzee na hii.
Oh, hii ni ya watoto.
Hii ya watoto.
Hawa sasa nimeona hapa huyu msichana mkubwa ako wapi? Ameenda huko. Ndio analala hapa. Hii sasa ni yako nyumba.
Mimi ndimi, hii ni yangu, ni yangu sana.
Pendwa, karibuni. Nayo
iko hivyo hivyo.
Mtumishi, sijui inaweza ingia mtumishi. Haya. Sasa hiyo nyumba nayo, nyumba ya mzee ndio hiyo sasa. Hiyo ndio nyumba ya mzee. Ukiona nguo zake ndio hizi ameziekelea hapa. Sasa hiyo ndio nyumba hiyo. Ile unaiona, analala hapo.
Vivyo hivyo ilivyo ndivyo hivyo.
Hivyo venye ilivyo.
Nikilala viatu kila watu ni vivyo.
Hebu tuonyeshe wardrobe ya huyu mzee.
Wardrobe ndio hii hapa. Mtumishi, unaiona? Wardrobe ya mzee ndio hii hapa. Hizi ni za mzee, si ndio?
Eh.
Tunaona ndio hizo. Hiyo ndio wardrobe ya mzee. Ya mama sijui iko wapi pale.
Ni hizi simu hapa.
Ya mama ndio hii hapa. Lakini hii ndio nyumba ambayo mzee anaishi.
Ndio bedroom.
Ndio bedroom na ndio kila kitu. Ndio bedroom. Hapo bedroom. Sasa sitting room ndio hii. Haina ukuta. Naona ni miti imewekwa tu ikabaki hivyo. Mimi nataka tukuze Mungu.
Amen.
Tumtukuze Mungu kwa kila kitu. Maandiko yanasema kila jambo linafanyika kwa utukufu wa Kristo. Lakini nina imani kwamba Mungu ambaye tunamtumikia ana uwezo wa kufanya kila jambo. Ikiwa anapeana nafasi na nguvu za watu kusafiri kutoka mbali kuja maeneo kama haya kutangaza ujumbe, ako na nguvu na uwezo vile vile wa kuhakikisha mzee kama huyu anaishi maisha mazuri na maisha ambayo itamtukuza Mwenyezi Mungu. Hata safari yake ya imani, akienda kanisani, safari yake ya imani iko sawa kabisa. Mzee, Mungu anaweza.
Amina. Amina. Ndio anaweza.
Kabisa anaweza. Mama, hebu njoo, hebu kidogo mama. Tumeangalia. Tumeona ni hata mimi nasikia nikiishiwa na maneno ya kusema. Nasikia nikiishiwa ile kusema ukweli.
Kweli.
Kwa sababu mambo ni mengi duniani.
Sawa, sana.
Mambo ni mengi.
Sana.
Lakini tunashukuru, tunaona kwamba mmejitoa kwa Kristo. Sijui pia wewe umeamua kumfuata mzee ama?
Sana. Hata sisi tunaenda huyu mzee kwanza, si hii sabato si ilikuwa haijakuja. Huyu alikuwa akienda kanisani tayari ni vile ni mgonjwa hawezi enda na ni deri.
Oho.
Afiki.
Ni mbali.
Afiki.
Lakini sasa ikiwa hapa Ndavaya ni karibu atafika.
Atafika pole pole. Lakini muda mrefu kwa sababu hawezi tembea sana. Hata afadhali mimi naenda haraka haraka.
Kwa hivyo hata wewe umeamua kubatizwa katika ujumbe wa Sabato.
Sana. Sana.
Pamoja na watoto wako.
Hata anajua huyo pastor, anajua mimi si mvivu wa mambo hayo.
Pasta ndio yule? Pasta karibu. Pasta karibu sana. Barikiwa mtumishi wa Mungu. Barikiwa sana. Tunashukuru. Hawa ni watumishi wa Kristo ambao Kristo amekupatia ili kuweza kuwachunga. Sijui unawaambiaje, na kama uko na jambo la kuzungumza na watazamaji wanakuangalia kutoka mbali tuweze kujua vile mambo yalivyo.
Naam, kama mlivyoona hawa ni baadhi ya washiriki ambao nilikuwa nikiwatembelea na nikiwapa masomo ya ugunduzi ya VOP. Na mzee huyu ambaye tumekuwa naye anaitwa Mzee Mwingo. Yeye nilishangaa kati ya wale wazee ambao sikuamini ya kwamba wanaweza kusoma, nikapata kumbe huyu mzee aliwahi kuwa mwalimu miaka ya zamani. Na kupitia kwa hayo masomo aliyofanya, aliyojaza, nikajua huyo ni mtu ni msomi, ikabidi nimfuatilie. Mimi mwenyewe alinishuhudia akanifundisha lesson 21 ambayo inazungumza kuhusu ibada ya Jumapili jinsi ilivyoanzishwa. Na mzee amekuwa mwalimu na nikapata kwamba amejifunza hayo masomo na amemaliza lesson 26, anangoja graduation na yuko tayari kujitoa kwa ajili ya Kristo na familia yake.
Yaani ulimletea masomo lakini tena akakuketisha chini akakufundisha study number 21.
Nilimletea masomo ya ugunduzi, akanifundisha lesson 21.
Hiyo ni challenge kubwa sana. Ni challenge kubwa sana.
Mambo na Konstantino jinsi alivyoanza, anajua mpaka tarehe. Mwaka 321 Konstantino ndio alisema nitakuwa na siku yangu ya kuabudu. Kama Mungu ana siku yake, nami nitakuwa na siku yangu ya kuabudu. Hivyo Danieli 7 fungu la 25 ikawa imetimia.
Amina.
Huyu mzee Mwingo alinishuhudia.
Tunashukuru Mungu sana. Wapendwa, mimi nawaombeni mahali mlipo kwamba tufanyeni jambo. Mzee huyu na mke wake na watoto ni watu ambao wameamua kumfuata Kristo na kubatizwa katika imani ya Waadventista wa Sabato. Sisi tuko na jukumu, tumeleta ujumbe hapa. Na ujumbe si tuache huko Ndavaya tumalizie huko, hapana. Tukileta hata ujumbe mpaka hapa, Mungu pia atazidi kusikia maombi yetu.
Amin.
Mimi ninawaomba jambo moja. Mimi sitaki kupeana hata namba yangu. Ukiwa na chochote, shilingi 10, 1000, 10,000, jameni tusaidie hii familia. Hii nyumba hii vile unaona inakaa, tunastahili kuiweka, hata tunafaa kuweka hapa, tuita inaitwa kukandika hapa, kuvaa nini Kiswahili ndio hicho. Tuweke hapa, mzee hata apate mlango. Itakuwa angalia hii nyumba ya mzee, nyumba ya watoto na inalala wasichana pale, haina mlango. Wewe kwako unakanyaga duvet ya shilingi 20,000. Wewe kwako umejaza mamilioni kwa bank. Watumishi wa Mungu wanaishi maisha kama haya. Mimi nakuomba tu uguswe kama vile mimi nimeguswa, nimekosa maneno hata kuzungumza. Uguswe ile kidogo ambayo utakuwa nayo. Jamani, tukimaliza haya majuma mawili, Mungu akuwe ametenda jambo. Na najua Mungu atakubariki.
Amina.
Najua Mungu atakuinua. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. End Time LoudCry TV tena tunarudi kwako. Tumeona historia ya mzee na changamoto ambazo anapitia, na kusema kweli mimi nimeguswa pakubwa sana. Na tumetaja tukasema kuna msichana wako naye hapo wanaishi naye, na hii nyumba mahali tumekaa ndipo huyo msichana anaishi. Ukiangalia juu mambo ni hatari, kukinyesha mvua inanyesha kabisa. Ukiangalia hiyo nyumba haina mlango na ni mtoto wa kike, haina mlango. Kwa hivyo ni maisha ambayo ni mazito, na tunashukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinatendeka kwa wakati wake. Na tuko na huyo msichana hapa ambaye ningependa tu labda tuambie jina lake ni nani tunapoendelea na mazungumzo. Ujambo dada?
Jambo.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Mwaka Mwingo Mwaiwe.
Mwaka. Hiyo jina imeenda mbio. Mwaka?
Mwaka Mwingo Mwaiwe.
Mwaka Mwingo Maire. Maire?
Mwaiwe.
Mwaiwe.
Hiyo ndio jina la huyo binti. Uko na miaka mingapi labda?
Kuna miaka 16.
16?
Mm.
Aha. Na unasoma darasa la ngapi?
Grade 8.
Uko grade 8.
Mm.
Grade 8, miaka 16 na kwa grade 8. Huyu pia ni dada yake, ni dada yako huyo?
Mtoto wa dadangu sasa alizoea mimi ananiita mama yake.
Oh, sawa sawa. Kwa pale huyu pia ni mtoto wa dada yako?
Mm.
Oh, ni sawa. Kwa hivyo huyu ako grade 8 na ako na miaka 16. Labda ni changamoto gani ambazo unaona zinakuwa hapa nyumbani sana?
Changamoto zenye zanipata mimi ni nyingi tu. Mambo na shule maybe kulipiwa.
Inakuwa ni na matatizo.
Mm.
School fees.
Mm.
Sasa ndio maana watoto wa rika yako wako grade 8 pia ama wameenda enda?
Niko nao hapo wenye wako na 16.
Ambao pia labda wanapitia changamoto kama hizi pia.
Eh.
Okay. Kwa hivyo masomo pia inakuwa na changamoto, mara uko shuleni, mara umefukuzwa, inakuwa na changamoto sana.
Mm. Sana.
Aha. Na sasa labda ungependa unaposoma, ungependa kufanya nini ama uwe nani katika shughuli zako ukishasoma kufika mahali utafika?
Shuka wewe.
Ama ungependa ufike wapi katika masomo?
Mimi ni mtu wa kupenda sana kusoma tu. Sasa nataka kama nikipata mtu mwenye atanisaidia. Nikimaliza kama kusoma nataka pia nisome kazi yangu.
Kazi yako? Oh, gani, taaluma gani unapenda sana?
Nataka kuwa mwalimu.
Oh, mwalimu. Ni vizuri sana. Okay. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Mungu atakusaidia, Mungu atakuinua, atakubariki. Na pia wewe umejiunga na wazazi katika ubatizo ambao utafanyika?
Oh, Sabato. Mimi tokea nilizaliwa mpaka sasa hivi niko Christian.
Aha. Uko Christian. Na wazazi wamesema wanataka kubatizwa katika imani ya Waadventista Sabato. Wewe mtazamo wako uko wapi? Maana kuna ubatizo ambao utafanyika. Ungependa ubatizwe pia na wao? Utembee katika safari moja ya imani ama ungependaje?
Tapenda kuwa pamoja nao.
Asante sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu atakusaidia sana. Mungu atakujalia neema. Tutazungumza na mchungaji. Na wapendwa, ningependa tu kutoa appeal kwenu kwamba ukipata huyu msichana, masomo yake yana umuhimu sana. Umesikia kutoka kinywa chake, angependa awe mwalimu. Akifanya mambo yake awe mwalimu ili aweze kuelimisha na wengine. Ninaomba tu mahali utakapoguswa, namba ya mchungaji pia tutaiweka pale, bado hapa chini utaiona. Ukiwa na chochote kile unaweza ukasaidia familia hii ili kwamba msichana huyu apate maisha yake ya elimu kama wale wengine, akapate kusoma, na akimaliza masomo yake anasema anangependa akuwe mwalimu, na nina imani akiwa mwalimu atasaidia na wengine kuweza kumjua Mungu kupitia kwa kazi yake. Ni ombi langu kwako kwamba Mungu akujalie, akuguse mahali popote pale, ili uhakikishe kwamba umemsaidia msichana huyu kwa njia yoyote ile, ili jina la Bwana lipate kutukuzwa. Bwana awabariki.
Watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu wa mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Andrew Wafula. Mimi ni evangelist na tunafanya kazi ya kuhubiri injili hii. Lakini katika kusunguka kwetu na kuzuru nyumba kwa nyumba, tumepata nyumba hiyo ambayo umeona na familia hizo ambazo umesiona hapo. Familia hizi zinapitia changamoto kubwa, na tukasema kwamba kama umeguzwa na hizi picha ambazo tumerusha hapo, tunaomba kwamba upate kusaidia ili familia hii ikae kama na wengine pia wapate kufurahia. Maana utakuta kwamba msichana ambaye umemwona hapo akizungumza na mtumishi Kasina, utakuta kwamba analala nje na ni binti. Piga picha kama ni binti wako analala nje nyumba kama hiyo. Jamani, wewe ungeweza kufurahia kweli?
Hata acha binti, hata kijana wako tu analala nyumba isiyokuwa na mlango, hana hata malazi. Ukiona pale kwa kona, umeona pale, hiyo ndio kitanda chake, na hiyo nguo ambayo umeona hapo juu ndio nguo yake ya mbele na nyuma. Kwa hiyo ningependa tu kushirikiana pamoja na wewe. Kama una mattress ambayo unaona iko tu kwa store inangojea wageni wako, tafadhali tutumie tu hapa. Kijiji cha Ndavaya kiko katika maeneo ya Kwale. Kwa hiyo itafika na sisi tutaifanyia, tutapelekea mwenyewe. Pia nyumba inahitajika tujenge, na katika ujenzi huo sisi kama evangelist peke yetu hatutaweza, lakini tunakushirikisha pamoja. Ukitupatia hata shilingi 50, shilingi 20, 100, 1000, hata mwenyewe useme, "Achana na hizo vitu ya kuchanga, mimi mwenyewe nakuja kujenga," tutafurahia sana, tutafurahia sana. Kwa hiyo kama utaguzwa, namba ambayo tutatuma hapo ni 0703 86749. Hiyo ndio namba yetu ambayo tutakuwa tukitumia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu, na si hawa peke yao. Tukimaliza hapo, kuna wengine pia. Kuna nguo pia, kama kuna nguo unaona tu unabakisha, eti utapeleka mahali fulani ambapo watu bado wana nguo, tafadhali nakuomba, tumia hiyo namba ambayo itakuwa inapita hapo kwa hiyo screen, 0703 806749, ambayo ukituma hizo vitu zitafika hapa na tutapeleka kwa wahusika, na Mungu atakubariki sana kwa swala hilo. Kwa hiyo tafadhali tushirikiane pamoja, maana ndugu zetu wanapitia changamoto kubwa. Huenda labda ukiwa town hautajua, ukiwa maeneo mengine hautajua changamoto ambazo watu wanapitia ndani ya vijiji, lakini kupitia kwa hawa evangelist wanapozunguka nyumba kwa nyumba, utakuta kwamba utaona vitu ambavyo haujawahi ona. Kwa hiyo Mungu akubariki, akupe nguvu ya kujitoa kwako ili tupate kusaidia jamii hii. Na hata kama una uwezo, unaweza fika hapa Ndavaya ili tuende pamoja na wewe ukashuhudie mwenyewe na macho yako. Na itakuwa ni vizuri sana. Mungu na aweze kukubariki sana.